Maana kwamba sisi tuliokuwa nao tukiunganisha na huu tutakuwa tuna umeme mwingi mno, na ni nafasi kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania kuingiza pato kupitia umeme kuwauzia majirani zetu. Kwa hiyo mimi nimshukuru rais, kusema kweli tuna rais mzuri ambao Mungu ametupa. Na ninaamini kwamba kwa kipindi chake hichi cha miaka 5 anaenda kumaliza, na akienda kuchukua miaka yake mitano mingine ile akaja kumaliza mpaka 2025, mimi ninaamini kwamba rais huyu atakuwa amefanya mambo makubwa na atakuwa ameacha historia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna rais mzuri, tuzidi kumwombea na tuzidi kumpenda, na naomba tuzidi kumpenda sana rais wetu, kwa sababu kusema ukweli rais huyu ana nia nzuri ya dhati kabisa kwa Tanzania kuachia maendeleo. Na nataka niwaambieni kwamba katika historia ya nchi yetu tutaachiwa mambo makubwa sana rais huyu pindi atapomaliza muda wake mwaka 2025. Na nataka nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba njia ni nyeupe 2020. Hakuna kikwazo chochote kile, iwe ndani ya chama iwe nje, njia nyeupe. Mimi nataka nimwambie muachieni rais huyu amalize vizuri muda wake, na mambo yote yaliyobakia aweze kuyamaliza, atuachie historia katika nchi yetu. Anayofanya haya ni kwa ajili ya watoto wetu, ni kwa ajili ya vijana wetu, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, na tutafaidi wenyewe hapa Tanzania. Nimpongeze pia kwa kazi nzuri aliyofanya kwa kubadilisha mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri. Mimi mawaziri hawa nawafahamu, Bashe namfahamu, Mheshimiwa Chimba namfahamu, ni wachapa kazi wazuri sana. Na haya mabadiliko ni ya kawaida, marais wote wanayafanya. Kwa hiyo nimpongeze kwamba amechagua na aliyowaweke, hasa Bashe ni kijana mchapakazi, na naamini kwamba katika wizara ya kilimo najua pale kwamba mambo yatakuwa ni moto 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 moto. Nimpongeze sana rais wetu, na naomba niwaambie Watanzania na niwaombe sana Watanzania wote tuendelee kujenga umoja, mshikamano na upendo, na tumpende rais wetu na tuzidi kumwombea. Haya yanayofanyika lazima maumivu kidogo yatakuja. Hata kama wewe unajenga nyumba nyumbani kwako, umeupanga huko na familia yako, unapanga bajeti ya kujenga nyumba, lazima kidogo maumivu yatakuwepo.